Whether you bless me or not, you are still my God. Whether you hear me or not, you are still my God. Whether you touch me or not, you are still my God. Whether you love me or not, you are still my God. I believe if we tame the Lord God at this way, then nobody will lack the prophecy, nobody will lack the healing, nobody will lack the intimacy with God. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba akubariki asikubariki bado ni Mungu wako. Ufanikiwe usifanikiwe bado ni Mungu wako. Upone usipone bado ni Mungu wako. Akupe nguvu ukose nguvu bado ni Mungu wako. Akuinue asikuinue bado ni Mungu wako. Akutajirishe au ufe maskini bado ni Mungu wako. Nataka utengeneze hii mentality ya kuacha kumwomba Mungu unapokuwa na shida, kuacha kumwomba Mungu pale unapopitia changamoto, kuacha kumwomba Mungu pale unapohisi una uhitaji. Kumwomba Mungu sio ombi. Mungu mwenyewe anasema ombeni bila kukoma, kwa sababu anajua maombi sio kigezo cha kujibiwa, bali maombi ni kumuonesha Mungu kwamba wewe ni mtii kwake. Yeye anajua unachohitaji hata kabla ya kuomba. Maandiko yameweka wazi, anajua unachofikiria hata kabla ya kunena. Kwa hiyo kuomba ni kuonesha utii. Kwa hiyo ukionesha utii wa hali ya juu, hata bila kuomba Mungu anakujibu, hata bila kusali Mungu anakujibu. Unachokitakiwa kufanya ni kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kumwona yeye ndo kila kitu, kumwona yeye ndo Mungu wa miungu, kumwona yeye ndo Bwana wa mabwana, kumwona yeye ndo Alfa na Omega. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba haijalishi unapitia vikwazo kiasi gani, yeye Mungu anakuwazia mema. Haijalishi ni mara ngapi unakufa njaa, unalia njaa, muda mwingine unaonewa, ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, au kokote unakokwenda, wewe haupati kazi, haupati mtoto, bado still yeye ni Mungu wako. Unapomtai Mungu kama hivyo, nakupa uhakika atafungua milango, atakubariki na atakufanikisha. Watu wengi sana tumekuwa tukimlaumu Mungu sana. Maombi yetu yote ni ya lawama, maombi yetu yote ni ya kutoridhika, maombi yetu yote ni ya uhitaji. Ukiwa ni mhitaji kwa sababu ya tamaa za mwili wako, aidha unapitia shida, aidha hauna mtoto, aidha hauna biashara, aidha hauna cheo, aidha hauna kazi, nakupa uhakika unaweza usugue goti hadi goti liote sugu, lakini usipate hata jibu hata moja. Njia pekee ya kujibiwa maombi yako kwa Mungu ni kumwona ni Mungu wako hata kama unapitia shida, ni kumwona ni Mungu wako hata kama unapitia changamoto, ni kuona ni Mungu wako hata kama watu wengi waliokuja kupona, watu wengi waliokuja kuokolewa hawakuangalia mateso yao. Mama anatokwa na damu miaka 12, amezunguka, lakini bali na kuzunguka kote, kwa sababu alikuwa hajamkiri Mungu, hajawa committed kwa Mungu. Alipo be committed tu akasema nikigusa tu kwa Yesu nitapona, ndipo alipopona. Lakini amezunguka kwa matabibu wengi, amepita kwa waganga wengi, amezunguka. Lakini unapokuwa unazunguka hapa duniani, eti kwa sababu ya matatizo unaenda kwa waganga, eti kwa sababu ya matatizo unafanya vitu visivyofaa, eti kwa sababu ya matatizo unajiondoa kwenye uwepo wa Mungu, jua unazidi kujichinja zaidi, unazidi kujiumiza zaidi, unazidi kujitesa zaidi, unazidi kujiangamiza zaidi. Ila unapopitia changamoto ukamwona Mungu, ukauona msalaba, ukamtafuta Mungu, nakupa uhakika Mungu hajawahi kumwacha yule anayemlilia na anayemwendea kwa roho na kweli. Leo nataka niwaambie jambo hili watu wa Mungu. Mungu amenituma ili nifikishe ujumbe huu kwako. Anza leo kumwona Mungu kwako hata kama unapitia shida. Anza leo kumtukuza kwa jina la Yesu hata kama unapitia changamoto. Anza leo kumwona yeye ni Mungu, hakuna kingine duniani na mbinguni zaidi yake. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, atakuinua, atakufanikisha, atakustawisha na maisha yako yote hayatopata changamoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu Mungu mwenyewe ameshasema anakuwazia mema. Usiogope jambo lolote, hakuna cha kukuua. Yeye yuko Mungu anayeua moyo na nafsi, anayeua mwili na nafsi, yeye Kuwazia mema, usiogope jambo lolote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwafanikisha, Mungu azidi kuwafanya watu wakuu hapa duniani, Mungu azidi kuwafanya nyota zinazong'ara hapa duniani. Asante sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching in Jesus name. Amen.